Jina naitwa Zuhura Mohamed Dola, ni diwani viti maalum katika halmashauri ya manispaa ya Kigamboni. Nimeambatana na madiwani wenzangu Mheshimiwa Halima Salum Kisenga pamoja na Mheshimiwa Elizabeth Edith Kimambo katika ziara yetu hii ya kuwatembelea katika shule za msingi na sekondari. Lengo na madhumuni ya ziara yetu ni kwenda kutoa elimu kwa watoto au wanafunzi ya ukatili wa kijinsia na kuwapa ujasiri na kuwapa elimu ili watakapofanyiwa matendo hayo waweze kutoa taarifa aidha kwa wazazi, kwa walimu, kwa walezi, hata kwenye vyombo vya husika. Tumefuatana na maafisa wa maendeleo ya jamii, tumefuatana na maafisa wa ustawi wa jamii pamoja na afisa wetu wa dawati la kijinsia. Tumeanza na shule ya sekondari Pemba Mnazi na hivi sasa tupo katika shule ya sekondari ya Kimbiji, lakini lengo na madhumuni ni kuzipitia shule zote zilizomo katika wilaya yetu ya Kigamboni.
Naitwa Recho Ikamba, ni afisa ustawi wa jamii na manispaa ya Kigamboni. Tumekuwa na ziara ya waheshimiwa madiwani kuzungukia shule katika kata zote tisa, watazungukia kata zote tisa kwa ajili ya lengo la kutoa elimu mmomonyoko wa maadili na elimu ya kupinga ukatili wa kijinsia. Kwa sasa hivi hali ilivyo imeonekana kwamba kuna umuhimu. Kwanza ni washukuru waheshimiwa madiwani wa Kigamboni kwa kutoa hili wazo na kuja na hili wazo kwa ajili ya kutembelea hizi shule. Ni kweli tunaona mmomonyoko mwingi wa maadili unawaathiri wanafunzi ambao ndio lengo la taifa, na kikubwa zaidi watoto wao kwa wao tunashtukia kwamba watoto wameharibika, maadili yameharibika. Lakini ziara ya waheshimiwa madiwani itawasaidia kujua hali halisi na nini kifanyike katika halmashauri ya manispaa yetu ya Kigamboni, na wao ndio wanaoweza kutusaidia kwenye kutunga sheria ndogo ndogo kwa ajili ya kuangalia na kulinda maadili ya mtoto wa Kitanzania hususani wilaya ya Kigamboni. Nawashukuru sana na pia namshukuru mkurugenzi kwa kukubali kulifanyia hili swala na hii ziara ikaweza kufanyika. Lengo letu tunaomba waheshimiwa madiwani hizi ziara ziwe zinafanyika mara kwa mara ili kuweza kujua hali halisi na tunapoongea na wanafunzi. Madiwani wamejifunza mengi kupitia wanafunzi na wanafunzi wamefunguka. Tunashukuru sana kwa hili.
Kwa jina ninaitwa Mwalimu Grace Muya, ni afisa elimu maalum Halmashauri ya Manispaa ya Kigamboni. Mimi pia ni afisa ambaye ninashughulikia masuala ya kupinga ukatili dhidi ya watoto na masuala mazima ya usalama wa mtoto anapokuwa shuleni. Kutokana na ziara tuliyoifanya leo ya waheshimiwa madiwani wa viti maalum, kwa kweli mimi binafsi nimefarijika sana, kwa sababu kitendo walichokifanya ni kitendo kikubwa sana. Wamekuja wametoa elimu kwa watoto wetu, wametoa elimu ya kupinga ukatili dhidi ya watoto, wametoa elimu ya malezi, wametoa elimu ya usalama wa mtoto. Napenda kuwapongeza waheshimiwa madiwani wa viti maalum kwa muda wao waliochukua. Tunajua kwamba wao kama waheshimiwa madiwani wana kazi nyingi sana wanazotakiwa kuzifanya, lakini wakakaa wakaona kwamba mwanafunzi naye anatakiwa apate hii elimu, na sio hawa madiwani tu. Tunajua kwamba hata Mheshimiwa Rais wetu Dr. Mama Samia Suluhu Hassan anapigia kelele sana swala zima la kupinga ukatili dhidi ya watoto. Kwa hiyo wao wakaona wamuunge mkono. Sasa kitendo hiki cha kumuunga mkono, sisi kama maafisa elimu wa Halmashauri ya Manispaa ya Kigamboni tunaungana na waheshimiwa madiwani. Tunawapongeza kwa hili walilofanya katika shule zetu mbili kwa siku hii ya leo, katika shule ya Pemba Mnazi pamoja na shule ya Kimbiji, lakini tunaamini kwamba litakuwa endelevu, haitakuwa leo ni mwisho. Kwa sasa tumepanga awamu hii ya kwanza, tumepanga ratiba katika kata ya Kimbiji, kata ya Pemba Mnazi, kata ya Mji Mwema, kata ya Tungi kwa siku hizi chache, lakini tunaamini katika temu ijayo tutakuwa nao tena, kwa sababu hili walilofanya ni jambo zuri sana, na tunawaunga mkono na tunawapongeza, na Mungu awabariki sana.